Pita pita pia kwenye mtandao wako, mimi nakufuatilia sana, nikaona ni kama umemtolea povu dada yetu bwana Diva.
Nani? Ah, Diva nilikuwa sijui niseme nilikuwa namtolea povu, lakini nilikuwa najaribu kumuonyesha tu. Ah, maka alisema hapendi chakula cha mantilie. Sasa nilikuwa najaribu kumuonyesha kwamba mama ntilie ni watu wa kawaida katika jamii
Na ndo ametulea.
na ndio wametulea, wanalea watoto wetu. Unajua mimi kidogo ukidharau vitu vya watu wa chini huwaga sipendi. Mi mama yangu amenilea, alikuwa anapika pombe za kienyeji hizi komoni, umewahi sikia? Yes, komoni, pombe za kienyeji za kunywa kwenye plastiki.
Hapana, hapana.
Kanilea mpaka anasoma primary, nasoma secondary school. She was doing great. Tunakula pombe za kienyeji, tunaamka asubuhi kukamua. Kwa hiyo ninaheshimu sana mama ntilie na waheshimu sana. Kwa hiyo aliposema akila ataumwa tumbo, ni afadhali asingesema hadharani.
Lakini si ni maisha aliyokulia yeye. Yeye kakulia expensive life kama nikimnukuu alisema kwamba yeye kupandishwa private jet ni vitu vya kawaida kwao. Kwa hiyo si ajabu pia hata akasema yeye kula kwa mantilia hawezi, sababu ni maisha ambayo yeye hajakulia.
Ndio maana nasema nafikiri Diva sidhani kama anayajua maisha ya Watanzania. Haya maisha ya mama ntilie ndio maisha ya Watanzania. Unaona eh? Mimi nimekuja hapa nakula pizza, umenileta wewe, lakini siwezi kusema ni maisha yangu haya. Okay? I eat just because of you.
Yeah.
Yeah, because of you. Lakini my life is common. Mi naishi common life. Unaona eh? Maisha ya bajaji, maisha ya bodaboda, maisha. Ndio maana kuna mtu anaweza kusema, Mwandambo, wewe ni mtu maarufu, unatakiwa umiliki gari. Sema stupid, why? Kuwa maarufu mitandaoni hakumaanishi chumbani kwangu ni maarufu,
Au uanze kuact maisha.
au nianze kuact maisha, nianze kuazima gari za watu, nianze kuonekana ni mtu mkubwa sana, nianze kuenda kukopa magari au kufanya nini, at least nionekane mi I'm driving. No, I have common life. Yani kuruka mitandaoni humu ni nakaa tu hata kichakani na nazungumza narusha mitandaoni. Sasa kuzungumza na kurusha mitandaoni hakumaanishi kununua gari. Unaona eh? Kwa unaweza kuwa maarufu lakini usiwe. Kwa hiyo mimi naishi common life hii ya mama ntilie, maisha ya kawaida.
Ulivyoposti kuhusiana na hiyo clip ya kumwambia Diva kwamba maisha ya mantilie ni maisha tu ya kawaida ambayo inabidi pia yaheshimiwe. Ameona? Na kama ameona amekujibu nini?
Aliona Diva, aliona na akasema, baba, nafurahi kwa maoni yako na ikiwezekana baba nikutoe out.
Out nyingine sasa inakuja.
Yes, aliniambia angependa kunipeleka Sea Cliff Hotel nikale chakula. Ah, na mimi nimeona it's okay. Kwa hiyo nafikiri weekend nitatoka na Diva.
Ukikutana naye utamwambia nini?
Diva nitamwambia afunge mdomo, ajifunze kufunga mdomo.
Hapo akasha kutoa out lakini mzee wangu.
Yes, kanitoa out, lakini nitamwambia ajifunze kufunga mdomo. Kufunga mdomo ni hekima. Yeah. Kufunga mdomo ni hekima.
Hilo ndio neno pekee ambalo utakalomshauri.
Yeah.
Okay.
Yani usiwe against community, kwa sababu unakuta community kubwa ina msimamo fulani, alafu na wewe unaenda msimamo kinyume na jamii. Hata kama umeishi maisha ya jet, swali ni Watanzania wangapi wanapanda jet? Unaona eh? Watanzania wengi wanapanda daladala, bajaji, bodaboda. Ni Watanzania wengi wanapanda mabasi ya kawaida kwenda mikoani, wanapanda treni ambayo ni common. Kwa hiyo sometimes ni kuangalia maisha ya jamii inayokuzunguka. Diva ana mashabiki wengi sana, lakini mashabiki wa Diva sio watu wa private jet,
Kwa kawaida.
pia ni watu wenye wa common life. Kwa hiyo lazima sometimes uheshimu jamii inayokushabikia, unaelewa eh? Eh, lazima uheshimu jamii inayokushabikia. Yaani watu wengi wao ni watu wenye maisha ya kawaida ndio wanaomshabikia Diva.
Una Sasa hivi upo Dar es Salaam, unatamani kabla hujaondoka kurudi Mbeya, unatamani ukutane na msanii gani? Yaani hapo ukutana naye unasema hapa sasa mimi fresh.
Sijawahi fikiri.
Ah, kweli Mwandambo?
Ya, sijawahi fikiri kukutana na wasanii.
Ukiachana basi na msanii, mwanasiasa yoyote yule.
Naye sijawahi fikiria.
Kwa nini? Unaonaje? Ni wa kawaida?
Mimi najijua mimi tu. Najua maisha yangu tu.
Basi ni eneo gani ambalo unatamani kabla hujaondoka Dar es Salaam ufike?
Maeneo mengi sana.
Kama
Napenda kufika Mlimani City, sijawahi fika bado.
hujafika bado?
Natamani kufika Coco Beach.
Oh.
Yes. Pantoni nimeshapanda. Natamani kufika daraja la Tanzanite nikapiga picha, sio kama wanaruhusu.
Lakini wakati unakuja si umelipita au Eh.
Nilikuwa naliona ng'ambo ile. Kwa natamani nipite pale hata kwa mguu, daraja la Tanzanite. Yeah. Natamani, yani ndio vitu muhimu ambao una Tanzanite Bridge, Mlimani City, alafu Coco Beach.
Mlimani City, Coco Beach.
Yes, yeah.
Okay.
Ndio maeneo ambayo sijafika, natamani kufika.
So far mpaka sasa hivi content.
Hujaniambia utanipeleka.
Ah, ala.
Wewe mtoto au unaogopa kama mtoto 2000 unaogopa?
Sawa, nitakupeleka. Hapana, mimi wewe ni babangu na kuheshimu ni babangu.
Mimi ni baba.
Nitakupeleka usijali. Nitakupeleka. Sasa mimi nataka kufahamu so far mpaka sasa hizi content za huko mitandaoni zimekuletea faida gani?
Zimeniletea faida wewe kunifahamu. Kwa sababu
Naona sasa hizi babangu na eh?
Kwa sababu nisingefanya hivyo wewe usingenifahamu. Kwa hiyo ndio faida. Na nimekula pizza.
Pizza.
Yes.
Lakini naona sasa hizi babangu matangazo, yani sasa hizi matangazo mchele, watoto wa elfu mbili wanasema.
Yes, matangazo ya biashara. Yeah, napata matangazo ya biashara. Nalipwa 300,000, 400,000, 500,000. Yeah, zinanisaidia. Yaani sasa hivi mimi sijisikii kuwa maskini tena.
Ah, okay.
Najisikia kuwa tajiri. Yaani nikiamka tu na laki. Nikiamka tu na laki. Nikiamka tu na laki. Wewe fikiria tu matumizi yangu ya siku hayazidi 15,000. Yaani kama hivi leo asubuhi nimepigiwa simu, nimeenda Kariakoo nimepata laki.
We.
Naweza nikatoka hapa nikaokota laki.
Tutagawana. Tutagawana.
Hivyo hivyo, Yesu ndo maisha ambayo ninaishi sasa hivi. Kwa ninaishi maisha ambayo nina uwezo wa kuzunguka na taxi mji mzima.
Ah?
Yes.
Sasa kwa staili hiyo utawasahau watoto wako kule Mbeya.
Watoto wangu ndio alama ya maisha yangu.
Watoto wa shule I mean.
Watoto wa shule siwezi kuwasahau.
Maana sasa shule zimefunguliwa mzee Mwandambo.
Yes. Yaani hapa nikipata pesa nzuri lazima niwe na shule nzuri.
Kule kule Mbeya au hapa?
Kule Mbeya lazima niwe na shule nzuri. Lazima niwe na nyumba nzuri. Kule kule Mbeya. Yes.
Ili swali natamani unijibu. Nilipaswa kukuuliza pale wakati nakuuliza kwenye content, lakini ni sawa. Swala la wewe kujirekodi kwa selfie kule porini, ile ni idea ya nani? Uliwaza nini kama ilikuwa ni idea yako?
Kujifanya hivi?
Porini.
Ni idea yangu. Kwanza nilikuwa sijui kama kuna stand. Yeah. Ni idea yangu mwenyewe. Yeah. Kwamba nijishoot nikifanya hivi then naonekana.
Lakini kwa nini, yani kwa nini isiwe labda isiwe tu hapa? Ni porini, yani location ni tofauti kabisa na location zetu. Mpaka tunasema huyu mzee Mwandambo anaishi wapi huyu?
Nilikuwa napenda, mimi naishi karibu na pori. Yeah.
Kwa hiyo ndio sehemu ambayo ulikuwa unafikiria wewe?
Yes, of course. Nilikuwa napenda nyuma kuonekana vichaka alafu najishoot. Lakini mwanzoni sikufikiri kwamba nikijishuti alama yangu ya pori, ila nilivyoona baadaye comment wanasema we mzee wa polini, mzee wa polini. Basi ndo nikang'ang'ania kushutia polini.
Ukaona uishi nayo.
Yes.
Okay.
Yeah.
Ah, hiyo ni bonge moja la idea. Na una plan ya kuiendeleza?
Of course. Yaani kwa mfano sasa hivi next week narudi Mbeya. Kwa lazima nitengeneze content za polini. Yeah.
Swali la kizushi. Ulishawahi kuumizwa kwenye mapenzi? Kwa mkweli.
Kuumizwa kwenye mapenzi. Da. Unajua mimi ni baba eh? Ha.
Sasa sisi watoto wako 2000 tunataka tupate experience ya baba yetu. Kama alishawahi kuumizwa tunatamani tufahamu. Maana yake watoto 2000 tunateseka sana na mapenzi baba yetu.
Kuumizwa kwenye mapenzi, mimi ni mtu mzima, hayo mambo lazima nimepitia.
Yes, na mimi
Siwezi kusema nini kilinikuta,
tunatamani tujue ili tupate la kujifunza. Wewe ni baba yetu na wapo watu ambao ni role model kwako, wanakuiga wewe vitu. Wanatamani kuona baba yetu kwenye ile ambayo alipitia, alitokaje pale?
labda kwenye ujana. Kuna kipindi nilikuwa na girlfriend, nilimpenda sana, na kuna siku nikashtukiza kwamba niende mitaa ya kwao. Nikaenda mitaa ya kwao. Mara nyingi alikuwa anapenda kunitembelea mimi. Sasa niliamua kushtukiza kwenda mitaa ya kwao. Nikamkuta amekaa, mwanaume amekaa juu hivi, katanua miguu, afu yenge kaingia katikati ya mwanaume, kaeka mikono hivi. Nitetemeka sana. Niliposogea pale mwanaume akaniuliza una shida gani?
Yo.
Yes. Kama nilikuwa na shida na huyu, akasema huyu achana naye. Ni mpenzi wangu.
Wakati huo wewe unafahamu ni mpenzi wake na yeye anafahamu ni mpenzi wake.
Yes, na binti alikuwa ananiangalia kwa dharau sana. Yeah. Alikuwa ananiangalia kwa dharau sana. Sikufanya fujo, nikaondoka. Yeah.
Kwa hiyo hilo ni swala ambalo lilikuumiza sana.
Niliumia na sikulala karibu siku mbili tatu.
Pole sana. Mimi nataka kujua baada ya hapo yule binti alifanyaje? Alikutafuta au ulimtafuta, ulishindwa kuvumilia?
Alinitafuta kuja kuomba msamaha.
Yeye.
Yeah. Lakini sikumsamehe.
Na akasema sababu ilikuwa ni nini ya wewe kukufanyia hivi?
Alisema tu unajua yule mtu ananisumbua, sikumsamehe. Sikuwa msamehe na urafiki wetu uliishia pale. Yeah. Alinitafuta kwa kila namna. Na kipindi hicho unajua hakuna simu eh? Yeah.
Zamani huko.
Zamani, yani alinitafuta kwa kila namna lakini nilikata. Lakini cha pili, kabla sijaoa, nilimpenda msichana, mtu asongea. Alikuwa girlfriend wangu kwa muda mrefu. Alikuwa anaishi kwa mama mmoja hivi. Nikaamua kupeleka mahali nimuoe. Wakanitajia mahali nikalipa nikamaliza. Wale ndugu walisema huyu binti hajafika kwa muda mrefu. Tunakuomba basi aende nyumbani akasalimie. Alafu kama wiki moja anarudi. Nikamwambia haina shida. Alivyoenda moja kwa moja. Hata mawasiliano yakafa. Alienda mpaka na albamu yangu ya picha nyingi ambazo nitoka nazo nyumbani. Kwa hiyo yani mawasiliano alikufa kabisa. Ulipita kama mwaka na nusu hivi ndo nikapokea barua yake. Kipindi hicho hakuna simu.
Zamani.
Bwana Clemence, I'm sorry, samahani kwa kilichotokea. Mimi hapa nilipo kusongea maisha ni mabaya. Kuna mwanaume sio akanidanganya, akanizalisha mtoto mmoja. Lakini ninakuomba ikiwezekana turudiane. Hapa ana mtoto wa mwanaume mwingine.
Mwaka mzima ushapita.
Mwaka mzima karibu na nusu imepita. Sikumjibu ile barua. Na mpaka kesho, mpaka leo hatujaonana zaidi ya miaka 30.
Ni tukio gani kwenye mahusiano huko nyuma au hata sasa hivi mwanamke akikufanyia unasema kabisa hapa mimi siwezi kusamehe hata iweje?
Mengine ni makubwa siwezi kuhadisia.
Makubwa yapi babangu? Kama labda kuchitiwa.
Siwezi kuhadisia.
Ukichitiwa unaweza kumsamehe akikuchiti?
Siwezi kusamehe.
Hausamehi kabisa.
Yaani mwanamke kaenda na mwanaume mwingine? Siwezi kusamehe. Siwezi kusamehe. Sijui kama nitakwambia lakini unajua maana ya kuchiti? Mwanamke wangu. Hivi wanaume unawajua vizuri? Wanaume anaenda, we ni mke wangu, ni mpenzi wangu. Mwanaume mwingine anakutoa nguo zote, anakuchezea mwili wote, atagusa hapa, atagusa pale, atagusa kama mtu anayechambua karanga. Mwanamke anadhalilishwa. Unaelewa vizuri eh? Yana anadhalilishwa. Yaani wanafanyiwa vitu vingi vingi mno. Na ukimkuta mwanaume mshenzi Ndio atamchambua mwanamke kama karanga.
Kishia.
Alafu mwanamke kesho anavaa nguo, anakuja kwangu anaitwa mke wangu au anaitwa mpenzi wangu. No. Mwanamke kama ni wa kwangu ni wa kwangu. Kama mimi sio mtundu kama watu wengine, inabidi awe katika mipaka hiyo hiyo.
Ulishawahi kufumaniwa? Wewe umesema hapa umefumania. Ulishawahi kufumaniwa?
Sijawahi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni mwaminifu.
Yaani sijawahi. Yaani kama katika wanaume, basi mimi na harufu ka ubikira. Kwa sababu mimi ni mke wangu tu ndio ambaye niko naye.
Sawa.
Sawa? Na ndio nahisia naye. Siwezi kuwa na hisia na mwanamke mwingine.
Kweli.
Yeah.
Mimi nikushukuru.
Siwezi kuapa kwamba haitakuja kutokea, ila haijawahi tokea.
Kufumaniwa.
Sio kufumaniwa, kuwa na mwanamke mwingine.
Kwa hiyo unataka kuniambia tangu kuja huku Dar es Salaam, lakini baba kuwa mkweli jamani.
Wapi? Dar es Salaam.
Tangu kuja huku Dar es Salaam yani hamna hata mmoja aliyekuvutia.
Kwanza niko busy sana. Sijawa na nafasi ya kuwa, sijawahi fikiri kuwa na mwanamke kwanza. Alafu kwa bahati mbaya wanaonitafuta huko Mbeya wengi ni wa Dar es Salaam, lakini nimekuja Dar es Salaam hawajawahi nitafuta.
Haumposti mke wako kwa sababu gani?
Sipendi kumuuza mke wangu.
Kumposti mke wako ni kumuuza?
Yes, of course.
Si unamtambulisha kwa mashemeji wamjue?
Siwezi kumweka sokoni mke wangu.
Oh.
Yeah. Unapomposti mke wako unamweka sokoni.
Sawa. Mimi nikushukuru sana babangu Mzee Clemence Mwandambo. Kwa kuwa na sisi hapa kupiga story mbili tatu, tumefurahi kiukweli.
Nami nimefurahi sana.
Neno moja la kuambia watoto 2000.
Wajiheshimu.
Bas.
Wajitunze. Watafute heshima zaidi. Wasije wakafikia labda kukata viuno mitandaoni ndio heshima. Never. Heshima lazima ujistiri, lazima ujitunze, uwe vizuri. Unanipata vizuri eh? Yes. Ndio heshima. Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.